Na kauli mbiu ya mwaka huu ya Let Communities Lead, tuache jamii zituongoze. Moja katika malengo ya mwaka huu ni kuhakikisha wanaume tunafikishiana ujumbe wa umuhimu wa kupima. Matarajio yangu ni kwamba kwa wiki hii sisi wanaume tutajitokeza kwa wingi kupima ili tuitikie jitihada kubwa hii ya serikali na wadau katika kueneza ya elimu hii ya mahitaji ya wanaume kuendelea kupima. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa maambukizi ya VVU kwa wanawake yako juu kidogo ukilinganisha na wanaume, lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu wanawake wanapima zaidi. Naomba niwapongeze wanawake wanaopima wote kwa kujitambua na kuwa ni sehemu ya mafanikio makubwa ya vita dhidi ya VVU. Katika kutekeleza hayo, mkoa wa Morogoro umeendelea kuboresha huduma za ukimwi ambapo kwa sasa kati ya vituo 629 vilivyopo vya huduma za afya, vituo 516 vina uwezo wa kutoa huduma za VVU na ukimwi, na kati ya vituo hivyo kuna jumla ya vituo VVU yani HTS facilities 359 sawa na asilimia 70. Vituo vya tiba na matunzo kwa watu wanaoishi na VVU CTC, vituo vyenye CTC ni 112 sawa na asilimia 22. Vituo vinavyotoa huduma za kuzuia maambukizi ya VVU kutoka kwa mama mwenye VVU kwenda kwa mtoto wakati wa ujauzito, kujifungua na wakati wa unyonyeshaji PMTCT 368 sawa na asilimia 71, na vituo vidogo 929 vya kupima VVU testing points.
Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha pia nieleze pia kwa jamii ya Tanzania kwamba waielewe vizuri kauli mbiu hii kwamba kipindi kile ukiwa na virusi vya ukimwi unafungiwa ndani, maanake wewe ni wa hiyo familia, sio wa jamii. Lakini kauli mbiu hii inatusaidia leo kwamba virusi vya ukimwi ni swala la kijamii, sio la familia, na inawezekana kabisa Watanzania wenzangu, kama virusi vya ukimwi kuanzia ile miaka ya 83 ambayo Tanzania tuligundua kuwepo na virusi vya ukimwi Tanzania, kama lingekuwa ni swala la kijamii, swala la watu, la jumuiya, inawezekana hata tusingefikia kule ambako tulikofikia, lakini ilichukuliwa ni swala la familia, familia fulani fulani ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ikapelekea kwamba hata wale ambao walikuwa wanahudumia wakawa wanahudumia kwa siri. Sasa wanahudumia kwa siri, alafu hawana elimu ya kumhudumia mtu ambaye anaishi na virusi vya ukimwi. Ndio maana tulikuwa na kasi kubwa sana ya maongezeko ya virusi vya ukimwi, kwa sababu bali tuna yule ambaye tayari anaishi na virusi vya ukimwi, lakini bado kuna ambao wanamhudumia ambao hawana elimu. Lakini wakati yule mtu ameoa au ameolewa, bado anashiriki tendo la ndoa na mkewe au na wenza wake, lakini wakati huo ana virusi vya ukimwi, lakini kwa sababu ya usiri ambao uliokuwepo. Ndio maana ninashukuru serikali kwa kuleta kauli mbiu hii ambayo inatufanya Watanzania wote sasa kama jamii moja kushiriki kwenye shughuli zote za kutokomeza ukimwi.